Na mtazamaji, ikiwa imetimia saa 10 kamili ukanda wa Afrika Mashariki, na hizi ndizo taarifa za habari katika runinga ya Kongowea ukisomewa nami Isaac Peculiar. Kampuni ya COCA-COLA yazindua kampeni ya kitaifa kuadhimisha matukio ya pamoja kwa chupa za glesi zinazorudishwa. COCA-COLA imeanza kampeni ya nchi nzima kusherehekea furaha ya nyakati zilizoshirikishwa kupitia chupa zake za glesi zinazorudishwa. Kampeni hiyo inayoendeshwa katika maeneo yote ikiwa ni pamoja na Magharibi, Nyanza, Pwani, Bonde la Ufa na Mlima Kenya imeanza Januari 22, 2025 katika kaunti ya Kakamega. Wakazi walipata fursa ya kufurahia COCA-COLA katika chupa ya glesi inayoweza kurejeshwa, kushiriki katika michezo ya kufurahisha na kukumbushana kuhusu kumbukumbu zinazopendwa zilizounganishwa na kifurushi cha kawaida. Katika muda wa siku 4 zijazo, timu ya COCA-COLA itashirikiana na wakazi wa Kakamega katika maeneo mbalimbali kabla ya kuhamia kaunti jirani, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Clavia Lichoti.
Kampuni ya COCA-COLA yazindua kampeni ya kitaifa ya kuadhimisha matukio ya pamoja kwa chupa za glasi zinazorudishwa. COCA-COLA imeanza kampeni ya nchi nzima kusherehekea furaha ya nyakati zilizoshirikiwa kupitia chupa zake za kurudishwa. Kampeni hiyo inayoendeshwa katika maeneo yote ikiwa ni pamoja na Magharibi, Nyanza, Pwani, Bonde la Ufa na Mlima Kenya imeanza tarehe 22 Januari katika kaunti ya Kakamega. Wakazi walipata fursa ya kufurahia COCA-COLA katika chupa za glasi inayoweza kurudishwa, kushiriki katika michezo ya kufurahisha na kukumbushana kuhusu kumbukumbu zinazopendwa zilizounganishwa na kifurushi cha kawaida. Katika muda wa siku 4 zijazo, timu ya COCA-COLA itashirikiana na wakazi wa Kakamega katika maeneo mbalimbali kabla ya kuhamia kaunti jirani. Kama sehemu ya mpango huo, timu za COCA-COLA zitatembea mikoa mbalimbali ili kutangamana moja kwa moja na watumiaji, kuwaalika washiriki hadithi zao na uzoefu wao kutokana na chupa za glasi zinazorudishwa na COCA-COLA.
Ah, umekosa. We. Hey.
Akizungumza wakati wa ziara ya kampuni hiyo kutoa uhamasisho kuhusiana na uzoefu wa matumizi ya soda za glasi mjini Kakamega, Patrick Toboso, mkazi wa eneo hilo ambaye ameonekana kuridhishwa na uwepo wa soda hizo nchini, wito ambao umeungwa mkono na Effie Akinyi pamoja na Jairus walioshabikia uwepo wa soda hizo zinazopatikana takriban kwa maduka yote na kwa bei nafuu.
Town Kakamega. Na hii kampuni ya COCA-COLA imetujaribu kutusaidia kwa muda mrefu, kwa sababu hii soda ukikunywa inakuanga ndani na energy, na tena huwa inakufanya unakuwa na nguvu, kama si kama hii soda zingine zenye haziwezi kusaidia, na tena hainanga sukari mingi. Ni kampuni imekuwa kwa hii country yetu ama hii nchi yetu kwa muda mrefu, lakini kwa hii town yetu kama Kakamega haijaileta hapa kampuni, na tunatarajia kama inaweza leta hapa kampuni yao ama branch yao, inaweza tupa kazi ama inaweza ajiri hao watoto wetu. Kama hata reduce, kama ndio economy ya Kenya imekuwa ngumu, lakini hata kama wanaweza punguza kwa shilingi 5 tunaweza afford, lakini hawakuwangi mbaya sana kwa bei.
Ni soda ambayo ni mzuri na ni enjoyable sana kwa kutumia. Naitumia kwa kuikunywa kwa glass, na ni soda ambayo iko bei ya chini kwa kutumia kutoka kwa duka zote, na naipendelea sana juu kwa maduka iko ni baridi pia kwa masoda zote kushinda nini, naipenda sana kwa kutumia kwa kinywaji yake na pia kwa chupa zake, naipenda sana. Ile tu tangu ile enzi ya kitambo haijaibadilika, ile tu taste ile moja, haina ukali, haina chochote, haina gasi lolote.
Zaidi ya kinywaji tu, COCA-COLA katika chupa ya glasi inayoweza kurudishwa ni ishara ya kitamaduni ambayo imeunganisha Wakenya kwa vizazi. Ladha yake ya kipekee na haiba ya kupendeza huibua kumbukumbu nzuri ya nyakati nzuri zilizoshirikiwa na wapendwa. Chupa ya kawaida ya glasi huja katika ukubwa mbalimbali ikijumuisha chaguo la mililita 200 kwa bei nafuu ya shilingi 20 tu na kuifanya ipatikane na kila mtu, kuanzia wanafunzi wa chuo hadi familia. Kwa miongo kadhaa, chupa ya glasi ya COCA-COLA imebadilika ili kukidhi mahitaji ya watumiaji huku ikibaki kuwa ishara ya muunganisho na furaha. Kampeni hiyo inahusu kuwasha upya hisia hiyo ya furaha na nostalgia, kuwaleta watu pamoja kote nchini Kenya, chupa moja baada ya nyingine. Nikiripotia runinga ya Kongowea kutoka kaunti ya Kakamega, langu jina ni Clavia Lichoti.